Siku chache baada ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba kuwasilisha mapendekezo ya bajeti bungeni, taasisi ya Jamii Mpya imempongeza Rais Samia Suluhu Hassan katika mambo makuu matano ikiwemo suala la elimu bure kuanzia ngazi ya shule ya msingi hadi sekondari, ambapo awali iliishia kidato cha 4 huku sasa ikipendekezwa hadi kidato cha 5 na 6. Naitwa Mikandaba.
Tunampongeza mama kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya kupitia taasisi hii kubwa na nyeti ya elimu, kwani tumeona ameweza kupunguza au kuondoa kabisa ada ya kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo inapelekea kwamba kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha 6 watoto wanasoma bure. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hatua aliyoifanya, lakini pia kama ukiangalia kwenye bajeti ya mwaka huu 2022/23 tumeona serikali itatekeleza ujenzi wa vyuo vya kati katika wilaya zote zilizobakia katika nchi hii. Kwa hiyo tunaomba zoezi hili la ujenzi wa vyuo vya kati iende sambamba na upatikanaji au kuondoa ada katika vyuo hivyo, ili wale watoto ambao walikosa nafasi kidato cha kwanza na wale kidato cha 4 waweze kupata nafasi katika vyuo hivyo ili waweze kujiendeleza na kujikimu katika maisha yao. Kwani tunajua kwa kufanya hivyo tutaongeza sekta ya uzalishaji na kutengeneza ajira kwa vijana na kuweza kujitegemea. Halikadhalika kupitia vyuo hivyo hivyo hawa watoto ambao wana mahitaji maalumu nao pia wana nafasi ya kupata elimu kama watu wengine. Kwa hiyo tunajua si kwamba hawajui kila kitu, hapana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wakifundishwa na kuelekezwa kwa vitendo wanavifanya na vitawasaidia katika maisha.
Ni jambo jema sana kwa sababu Royal Tour kwanza imeongeza idadi ya watalii wanaotoka nchi mbalimbali kuja Tanzania, lakini pia hata idadi ya watalii kutoka ndani ya nchi wameongezeka. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai kwa Watanzania wengine waweze kuwa na tabia ya kutembelea vivutio vyao, mali zao za asili kama nchi, ili tuweze kumuunga mama mkono kwa pamoja, lakini mwisho wa siku kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi yetu.
Mama ameweza kufanya jambo kubwa sana, ametoa milioni 10 kwa kila mkoa kwa lengo la kujengwa ofisi za wamachinga. Hili ni jambo ambalo limerudisha imani kubwa sana kwa wamachinga na kuwafanya wajione na wao ni wa thamani kama walivyo watumishi wengine kwenye sekta tofauti tofauti. Wamachinga wataweza kukopesheka kwa sababu watakuwa na anwani inayowaonyesha wanapatikana wapi. Lakini pia imerudisha ile heshima ya kuona kuwa na wao wanathamani, wanathaminiwa, rais anawathamini na nchi inawathamini kama watu wengine, tofauti na siku za nyuma ambapo watu wamekuwa wakihamishwa maeneo yao ya kufanyia kazi pasipo kuwapa mwongozo nini kifanyike.
Sensa ina manufaa mengi sana katika nchi na taifa kiujumla. Sensa inasaidia kutambua idadi ya watu na makazi. Kwa kupitia sensa tunaweza tukapanga bajeti nzuri ya taifa letu katika sekta mbalimbali, katika asasi mbalimbali. Kujua wingi wa watu au watu ambao wapo katika nchi husika kunafanya nchi kuweza kujitengenezea mikakati yake kiufanisi. Katika elimu inasaidia kujua idadi ya uhitaji wa madarasa. Sensa inasaidia kujua wanafunzi wangapi wameandikishwa, wangapi ambao wana uhitaji, wangapi ambao hawajaandikishwa. Hii yote inatokana na kujua idadi ya watu ambao uko nao kwa umri na kwa mahitaji. Kiafya, kujua idadi ya zahanati na hospitali zinazohitajika kutokana na matumizi ya watu, kujua idadi ya dawa zinazohitajika, kujua wahudumu wa afya wanaohitajika kwa kupitia sensa. Kwa nchi au taifa lazima ijue ni idadi gani ya watu ambayo inayo na kwa vigezo vipi, watoto, walemavu na watu wazima, ili kuendea kufanikiwa katika bajeti ya taifa.
Kama tunavyojua, mama ameongeza madaraja, amepandisha madaraja kwa watumishi. Mama ameongeza posho ya kujikimu kwa watumishi.
Lakini pia mama ameongeza mshahara kwa asilimia 23.3. Ni jambo kubwa sana ambalo amelifanya kwa watumishi. Watumishi wana furaha, watumishi wana amani. Lakini hiyo itaongeza ufanisi na tija katika kufanya ufanyaji wao wa kazi.